E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Hamisa Mobetto. Kuna video hapa ambazo kaweza kuposti kwenye Snapchat yake, lakini pia kwenye Instagram yake, video ambayo inaonyesha bwana event ambayo Hamisa alipewa mwaliko wa, ambapo ni event ambayo ni BMI Awards. Naona bwana BMI Awards inaonekana tayari ilikuwa ni siku ya jana ambako mara ya kwanza Hamisa aliweza kuposti ilikuwa ni pre-party ya hizi tuzo, na jana ndo ilikuwa siku yenyewe rasmi ya wasanii kukabidhiwa hizi tuzo. Unaona bwana, Hamisa pia alikuwa ni miongoni mwa watu waliofika pale na kiukweli alikuwa amewaka, amependeza. Kitu kilikuwa ni Los Angeles, Beverly Hills, na tuzo zinaitwa BMI Awards. Ni tuzo ambazo zinatolewa kwa wasanii wa hip hop pamoja na R&B huko Marekani. Naona bwana, na Hamisa bwana, kuna hiyo video ambayo akaweza kuposti na mimi nikasema si mbaya, wacha nikusogezee na tuweze kuona pia watu walivyomwaga sifa kwa Hamisa Mobetto. Wengi wanamwambia kwamba amependeza na nini, wengine wanasema kwamba tumekumisi sana Tanzania, takiwa urudi mama, ujiandikishe kwenye daftari la wapiga kura. Huyu akaja akasema kwamba nasemaje? Anasema kuna mastaa wanatamani ustaa wako. Anasema msalimie sana twini wako Kylie Jenner. Manake huyu hapa anasema kuna mastaa wenzake Hamisa Mobetto wanatamani kuwa kama yeye. Mastaa wenzake Hamisa Mobetto wanatamani kuwa kama Hamisa. Watu wanasema Hamisa anajiendesha kwa pesa zake mwenyewe na sio pesa za serikali au pesa za walipa kodi. Huyu akaja akasema waue Hamisa Mobetto wangu kudadadadeki, alafu akaweka maemoji ya makopa. Yakaja akasema hatimaye silaha tuliweka chini aisee. Yakaja akasema nimeshangaa hadi nimeshindwa kushangaa. Yakaja akasema bado meeting na Quavo, manake Hamisa amekutana na Gunna, amekutana na Ice Spice. So huyu hapa anasema bado hujakutana tu na Quavo. Kisha kamilisha hapo basi kila kitu. Kwa sababu kwamba God's time is right, kwamba God's time is the right time. Huu msemo huwaga unanipa nguvu sana kwamba God's time is the right time, muda ambao muda wa Mungu ni muda sahihi. Unaona bwana, Mungu akisha kupangia muda wako basi huo muda ndio utakuwa sahihi kwako. Unaona bwana, kwa sababu Hamisa hapa pia kwenye caption ambayo aliweza kuandika kwenye akaunti yake Instagram anasema utakuwa pale unapostahili katika wakati sahihi. Manake kama wakati wako sahihi haujafika, huwezi kuwa sehemu fulani kwa sababu bado wakati hujafika. Yakaja akasema utaolewa lini wewe Hamisa? Yakasema kwamba dada nakuombea sana kwa kweli. Yakaja akasema umeenda kuuza na huko sivyo? Yakaja akasema kwamba true saying Hamisa. Yakaja akasema kwamba leo nakula wali, na kwamba leo nakula mali yake. Nani huyo? Yakaja akasema man looking fine, kwa sababu kwamba yani hata Ice Spice haingii mara moja kwa Hamisa Mobetto. Huyu akaja akasema kwamba Hamisa we love you so much. Sasa kwamba naam, sahihi sana kipenzi wangu. Yakaja akasema kwamba tuliipenda sana yeye. Yakaja akasema statement imefinyiwa. Huyu akaja akasema kwamba kawaida yako kupendeza Hamisa. Of course Hamisa kiukweli katika swala zima la kuvaa huwezi ukamringanisha na mastaa hovyo hovyo. Kwa sababu Hamisa ni anavaa kweli kweli na kila anapovaa basi ni anapendeza. Unaona bwana, kuna kuvaa alafu kuna kupendeza. Hamisa anavaa na anapendeza. Kwa hiyo huyu hapa akaja akasemaje huyo? Anasema very demure. Huyu akaja akasema kwamba bado wewe tu, akamtagi hapa rafiki yake. Kwa sababu kwamba ni kweli mama, enjoy yourself. Yakasema kwamba Mister nakupenda sana, we ni mrembo kweli, nimeamini kumpiga teke chura ni kumuongezea mwendo. Manake waliokuwa wanamchukia Hamisa Mobetto it's like walikuwa wanamuongezea mwendo azidi kupiga hatua zaidi katika maisha yake.
So ndio hivyo sasa hivi yuko huko. Yakaja akasema huyu ni Kilipo, akaja akasema damn lit, live your life. Huyo ni Kilipo. Kilipo bwana nakwenda sana kwenye akaunti yake Instagram, naona mpaka sasa hivi ndo hivyo ana followers milioni 10. Hatari kweli kweli. Huyu akaja akasema amen, kwa saa kwamba dada kanyosha mikono juu. By the way, Angel Nyigu ndo amekuja na kusema amen. Sasa kwamba rudi ujiandikishe kwenye daftari la kudumu mamie. Hamisa Mobetto. Huyu akaja akasema jamani, kwa sababu kwamba daftari la kudumu, sasa kwamba namkumbusha tu ni haki yake ya msingi kupiga kura. Huyu akaja akasema aje kura yake isipotee. Huyu akaja akasema pia kwamba tunafunga mwaka namna hiyo. Huyu akaja akasema swala la break tusahau, hapa ni chupa juu ya chupa. Kwamba bwana hakuna kupumzika. Ni chupa juu ya chupa. Huyu akasema kwamba kabisa, sasa kwamba hii imeenda. Huyu akasema kwamba Mama K. Huyu akaja akasema cool fashion killer. Keep shining baby. Kivutio cha taifa, akili kubwa, uzuri mashallah. Sasa kwamba beautiful lady. Wow, my baby kwenye ubora wake. Hakika dada Hamisa we ni mzuri. My inspiration baby. Mobetto one and only. Utabaki kuwa juu. Uko na pacha wako Guna. Huyu akaja akasema kwamba, kaja akasemaje huyo? Akaja akasema kwamba du, kweli aisee. Kwa sasa kwamba anko huyo wewe kabisa. Huyu akaja sasa kwamba that is him. Guna. Huyu akaja akasema mdomo koma, naomba nisaidie hili. Okay. Huyu akaja akasema kwamba huge. Huyo ni DJLB. Huyu akaja akasema outfit, akaweka emoji za kunyosha mikono juu. Kuna wengine wanavizia kutuma na kuwaza leo amtumie message mama. Kwamba kuna wengine wanavizia kutuma na kuwaza leo amtumie message mama ya kujikomba kwake, lakini Hamisa yupo huko kwa nguvu zake. So maana yake hawa watu wanasema kwamba kuna mastaa wengine ndo hivyo. Kuna mastaa wengine ndo hivyo wanavizia kumtumia mama message za kujikomba komba kwake. Yakaja akasema very demure, kwa sababu kwamba jifunze forex hapa. Okay. Yasa kwamba oh, anasema huyo ni Ice Spice au unaona vibaya? Yakaja akasema ndio, sasa kwamba mimi pia kwa sababu kwamba nimeshtuka jamani. Sasa kwamba they set boundaries for you but you went ahead their imagination.